Tuelekee sasa katika matukio ya hivi punde kuhusiana na kinyang'anyiro cha uchaguzi, ambapo kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Meru kimeonyesha kibarua kizito kwa gavana wa sasa Peter Munya dhidi ya mpinzani wake seneta wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi. Utafiti wa punde zaidi uliofanywa na kampuni ya Ipsos Synovate unaashiria kuwa Munya ana asilimia 42 ya umaarufu ikilinganishwa na Kiraitu. Utafiti uliotolewa leo pia umejumlisha kura za maoni katika kaunti za Kajiado na Kisii.
The first question that we asked the respondents, assuming the elections for Kisii governor were to be held today, which candidate would you vote for? And the writing is on the wall. So 60.1% would vote for Ongwae James, who is vying with the ODM ticket. We are all aware he's the incumbent governor. 16.9% would vote for Obure Christopher, who is vying with Jubilee Party. 9.6% would vote for Nyamweya Mansion. Yeah. We also talked to 1,350 people, yeah, to represent 702,480 registered voters in the entire Meru County. 42% would vote for the incumbent governor, Peter Munya, who is vying with the PNU party on a PNU ticket. And then 40.7% would vote for the current senator who is vying for the governor, who is Kiraitu Murungi with the Jubilee Party. 5.4% would vote for Kilemi Mwiria. It's a tough contest between the incumbent senator and the incumbent governor. You can see the difference. The margin is less than, is it less than 2%? Yes. But again, here we have undecided voters, 6.8%. 2.7% would vote for the incumbent governor, David Ole Nkedianye
Of ODM with 52.7%,
followed by Ole Lenku, who is vying with the Jubilee ticket at 41.0%.